Mwanamke ambaye ana hedhi na mume na mke walioshiriki tendo la ngono masaa chache kabla ya siku ya kuabudu hawaruhusiwi kuingia katika kanisa linalojulikana kama Dini ya Roho Mafuta Pole katika kaunti ya Pokot Magharibi. Waumini wanaoabudu katika kanisa hilo wanatakiwa wawe wasafi na watakatifu kabla ya kuingia kanisani humo kuabudu. Kanisa hilo pia linaitwa Yerusalemu.
Sehemu unayoiona hapa ni takatifu. Waumini wa kanisa linalofahamika kama Dini ya Roho Mafuta Pole katika kaunti ya Pokot Magharibi wanaita mahali hapa Yerusalemu. Hakuna yeyote anayeruhusiwa kuingia kanisani akiwa amevalia viatu. Hii ni moja tu kati ya sheria ambazo waumini wa kanisa hili wanapaswa kuzingatia.
If you are a lady and you are in a monthly period, you are not allowed to come to attend the service. Maybe you've umekuwa na maybe mambo ya mama na baba wamefanya ile mambo ingine ya dunia hii usiku hiyo. We observe cleanness. We observe cleanness so that ikifika wakati wa Jumamosi usiku hiyo, all these other things are prohibited.
Mbali na hayo, huwezi kutumia mlango wowote kuingia ndani ya kanisa hili.
Wakati unaingia kuna two doors, kuna milango miwili, moja ni ya kina mama ya left and then ya right ni ya wanaume. Kwanza umetoa viatu. Wakati unaingia umetoa viatu. Alafu wakati ukiingia ndani, wakati wa maombi huwa tuna kneel down. Tunapika makoti chini. Na ukiangalia vizuri tunaomba maybe in two way. Unaomba ya kwanza, ya pili. Sana sana wakati tunafunga kanisa, mama anaanza kuomba kwanza, alafu inamaliziwa na mwanaume. Na sadaka zetu huwa tunaandika. Sadaka zetu zote tunaandika kwa kitabu. Hatupeani sadaka zetu kwamba sasa ile ya kuweka tu bure. Kama umeleta shilingi 10 inaandikwa chini 10 shillings as opposed to maybe filao wengine wanaweka tu chini hivi.
Viongozi wa kanisa hili wanasema kuwa muundo wa jengo hili ulihamasishwa na Roho Mtakatifu.
Kuhusu hii jengo, najua hii jengo alikuja kwa mambo ya roho ya kwamba nyinyi ili hapa iwe Yerusalemu mtajenga jengo namna hii. Muende muangalie kitabu ya Ezekiel. Ezekiel 40 mtaangalia vile inajengwa hii kuhusu mjengo hii ya Yerusalemu. Alafu kuna jengo ngine hapa ambayo inajengwa saa hii. Roho pia akasema mnajenga mjengo pia naitwa Sel. Na hiyo ni ofisi ya kila sayo.
Kanisa hili la Dini ya Roho Mafuta Pole lilianza eneo la Pokot Mashariki katika kaunti ya Baringo mwaka wa 1950 baada ya mauaji halaiki ya Kolowa, kabla ya kuenea katika kaunti ya Pokot Magharibi na maeneo ya mashariki nchini Uganda. Kanisa hili lilikuwa limepigwa marufuku, lakini likasajiliwa tena mwaka wa 2010 baada ya katiba ya sasa kupitishwa.
Na serikali ya ukoloni wakaandika vibaya kuhusu dini la Roho Mafuta Pole ya Afrika. Ikakuwa sasa ni hivyo. Sasa kila serikali inaona tu kwamba ni kanisa mbaya. Sasa ikakuwa kwamba tumekuwa tunatumia hii katiba ya ukoloni kwa hii miaka zote mpaka mwaka wa 2010 ndio tulipata katiba mpya ambayo sasa ilikuwa na ruhusu makanisa sasa ilifungua hiyo maandishi mbaya ya wakoloni.
Hii kanisa inaendelea mpaka inamaliza ile chuki ambayo dunia inachukiana. Kama ni kupikana hataki watu wakiingia hii kanisa haipikani.
Kanisa hili lina wizara tofauti kama vile elimu, kilimo, afya na mipango ambazo zinasimamiwa na mawaziri. Kanisa lile kubwa linaitwa Yerusalemu huku zile ndogo zikiitwa Zayuni. Sharon Baranga, TV47.